Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Naam, nipo na Joe Flair, nimekuja kuzungumza naye mengi zaidi ya kimichezo ambayo inaendelea katika anga zima la kimichezo. Habari yako mwana michezo, karibu sana ndani ya PMTV. Mimi naitwa Kaina, leo nipo na Petro Mzigu nyuma ya kamera. Uzuri ni kwamba nayo habari njema kutoka PMBet ambao sasa hivi wanakuambia wamekurahisishia na mazuri zaidi yanaendelea huko ndani ya www.pmbet.co.tz. Wanakuambia ndinga 15 Toyota Harrier zipo huko. Ni wewe tu kubashiri na kuendelea kucheza michezo ya kasino. Njia ni rahisi na nzuri kweli kweli. Yapo mengi ambayo tutaenda kuyazungumzia hapa, ikiwemo tayari tumekwisha kumaliza msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara 24-25, na leo tunaenda kutazama namna gani ambavyo sasa tunaviangalia vilabu, tunamwangalia bingwa ligi kuu msimu huu katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Simba akiwa kama mshindani namba 2, Young Africa bingwa mara 4 mfululizo. Jofu.
Naam.
Kwema?
Kwema, Mungu mkubwa. Mambo Salama kabisa.
Salama kabisa.
Vipi wewe?
Mambo yanaenda?
Ya, mambo yanakwenda.
Hoi. Waswahili wanasema alhamdulillah. Tumemaliza salama.
Ya, tumemaliza salama kama tunavyomaliza siku zingine zote tu.
Ndio.
Yeah.
Pengine labda ni msimu ambao ulikuwa na mambo mengi zaidi, hekaheka zilikuwa nyingi zaidi tofauti na msimu uliopita, lakini kiubora zaidi na namna ushindani ulivyokuwa kwako ulikuwa ni msimu wa namna gani kulinganisha na pengine na msimu uliopita?
Kwangu mimi msimu ambao ubingwa ama mwelekeo wa ubingwa unapatikana ile siku ya mwisho kabisa ya msimu, kwangu mimi hiyo inakuwa ni msimu mzuri kwa sababu tunahitaji kuona ligi ambayo watu wanapambana, watu wanashindana, wana compete na yule ambaye ni bora mwishowe anafanikiwa. Kwa hiyo ligi wakati mwingine inapokuwa kwamba kuna timu moja inawazidi sana kwa mbali wenzie kwa ubora, mara nyingi za competition inakuwa haina ladha. Kwa hiyo msimu ambao tumeona kwamba ubingwa uliamuliwa kwenye siku ya mwisho ya msimu, yule aliyeshinda ile mechi ndio akawa bingwa. For me ni msimu mzuri kwa sababu tunahitaji kuona football ikiwa inachezwa uwanjani, ikiwa inaamuliwa fairly. Ya, kwa hiyo mimi sina mashaka kwenye hilo, it was a good season.
Sawa, tunazungumzia Young Africa ambao ni mabingwa tena wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini mabingwa tena wa kombe la CRDB Bank Federation Cup, mabingwa wa kombe la Mapinduzi, makombe matano takriban ambao wameyakusanya ndani ya msimu huu. Tofauti na hatua tu ya kwenda kujivunjia historia yao wenyewe, namna ambavyo wamemaliza msimu wa mwaka juzi ndani ya michuano ya kimataifa na namna ambavyo wamemaliza ndani ya msimu huu. Ni ahadi ya viongozi kwamba wanaenda kufanya vizuri zaidi kuelekea msimu ujao katika michuano ya kimataifa. Vile ambavyo tumewaangaza Young Africa, vile ambavyo walivyoishia kwenye michuano ya kimataifa, tunawatazama vipi kurejea kule ikiwa ndio mabingwa wa ligi kuu?
Michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League na CAF Confederations Cup bado ni changamoto kwa timu za ukanda wetu. Na kama tuna streamline ama tunashusha mambo kwa kufocus kwa Tanzania peke yake, ukiamua kuiangalia kwa undani, CAF Confederations Cup ina mazingira fulani ya wepesi ambayo yanatupa ahueni sisi kama Watanzania. Lakini huku kwenye CAF Champions League bado. So far bado eneo letu la kujidai ni robo finali. Kwa hiyo sioni yoyote kati ya Simba au Yanga akienda beyond hilo eneo.
Hawaoni wakivuka tena kufika hatua ya nusu finali na kuendelea?
Siwaoni, na ni kwa sababu ya competition iliyoko huko. Unajua kwenye kombe la shirikisho ndio ziko zile timu ambazo hata kama zinatoka kwenye mataifa ambayo kikawaida huwa yana historia nzuri kimataifa, lakini ndio kuna timu angalau tunaweza kucompete nazo. Lakini hata kwenye hatua hiyo kuna hatua ikifika ya fainali, kwa mfano akija mtu hapa ameuma meno kama alivyokuja Usma wakati ule na Yanga au alivyokuja Berkane, maji na mafuta yanagawanyika. Kwa maana unaona ile quality, na hiyo quality kama unaanza kuinvestigate utaiona inaanzia kwenye budget ya timu, inaanzia kwenye aina ya wachezaji ambao mnasajili and what not. Kwa hiyo sitaki kumvunja mtu moyo, lakini huo ndio uhalisia kwamba CAF Champions League bado iko beyond uwezo wetu, kwa sababu unaweza kuona ziko timu ambazo zina historia kubwa na hii michuano zinashindwa kutoboa. So what about us?
Ukimwangalia mtu kama Mamelodi Sundowns, ukimwangalia mtu kama Orlando Pirates, hizi ni timu ambazo zinafikia sehemu nao mashindano yanakuwa magumu kwao, so hayawezi kuwa marahisi kwetu, lakini huku kwenye shirikisho ndio kidogo sehemu ambako tunaweza tukapambana, kwa sababu ziko timu ambazo hizi timu zetu zinalingana nao, yani wanaweza wakacheza. Yes.
Ndio. Unahisi Jofu nini shida haswa kwa upande wa Young Africa ambaye tumemwona alikuwa bora zaidi kwa upande wa kikosi na namna ambavyo aliweza kufanya sajili zake, lakini tukaona ameishia hatua ya ambayo hawakutarajia na pengine sio mipango, sehemu ya mpango wao, namna ambavyo walivyofanya usajili. Walifeli wapi?
Nadhani umewahi kuona ripoti zile za Forbes kwa mfano ambazo huwa zinaelezea makadirio ya utajiri wa watu. Sawa. Leo hii ukimchukua tajiri wa Tanzania hapa ambaye ana net worth ya dola bilioni labda ama dola milioni 500, ukampeleka Marekani, nafasi yake amongst matajiri wa Marekani kule itakuwaje?
Ndio. Okay. Itakuwa bado.
Naona kuuliza wewe.
Ndio. Bado.
Yaani ukimpeleka tajiri hapa ambaye si tunamwamini wa Tanzania, ukampeleka kwa kina Elon Musk, kwa kina Jeff Bezos, kwa kina Warren Buffett, kwa kina Bill Gates, kwa kina Mukesh Ambani, au ndio matajiri wa dunia.
Wa Tanzania.
Sawa. Yule tajiri wa Tanzania nafasi yake itakuwa ipi?
Hawezi kuingia kwenye list.
Basi hata CAF Champions League iko hivyo kwamba kuna mahali kwenye meza pale wakishakaa Ahli, Pyramids, Sundowns, Orlando Pirates, Esperance, wakikaa pale, sisi wengine huku nguvu yetu kidogo ya kukaa nao pale haiwezi kulingana nao.
Mamelodi.
Na huo ndo ukweli, kwa sababu unaweza kuona hata hizi timu ambazo zinachukua mataji ya Afrika kwa mfano, waangalie Berkane, waangalie Ahli, waangalie Pyramids.
Ndio.
Hizi ni timu ambazo zinakuja Tanzania hapa kusajili wachezaji. Berkane wamewahi kuja kumchukua Chama hapa, wamewahi kuja kumchukua Tuisila Kisinda. Ahli wamewahi kuja hapa kubeba Jose Luis Miquissone. Pyramids washakuja hapa kubeba Mayele.
Ile.
Sisi hatuwezi kwenda kuchukua wachezaji kwao kule unless labda tunajua kabisa kwamba bwana, hawa watu wanataka kumvunjia mkataba mchezaji, sisi ndo tunakwenda pale, sawa.
Kuachana naye.
So ni eneo ambalo unaona kabisa kwamba haya ni kama swimming pool vile, kwamba ina shallow end na kuna deep end. Ili uweze kuogelea kwenye deep end unahitaji kuwa skillful kwenye kuogelea. Ili uweze wewe kama unataka kuona kuogelea ni kazi ngumu, basi usijue kuogelea afu uende kwenye deep end. Kwa hiyo ndio sawa na mfano huu nilokutolea wa tajiri kuliko wote Tanzania, ukimpeleka kwa matajiri wa nje, ama unapozungumzia mtu anayekwenda kujifunza kuogelea atajifunzia kwenye shallow end, hawezi kujifunzia kwenye deep end. Kwa hiyo bado kuna eneo ambalo hizi timu zingine zinazoshiriki kwenye CAF Champions League bado kuna eneo wametuzidi, na huo ndo uhalisia, na ni mpaka tutakapofikia hiyo level hatuwezi kuota kufika hata finali, never mind kubeba hilo kombe lenyewe.
Nini kifanyike sasa haswa kwa upande wa Young Africa ambao tunaona kama wameanza kimya kimya kufanya maboresho ya kikosi chao?
No, ni kukua, it's all about growth. Wewe kama unaamini kwamba una aspire kutoa ubingwa wa Afrika, lazima ujiulize kwamba bingwa wa Afrika yule kama Pyramids wewe unaweza kushindana naye? Yaani akija hapa unaweza kushindana naye? Kwa sababu mimi nitakutolea mfano ule mwaka ambao Yanga alifika fainali ya shirikisho. That same year Pyramids alikwamia kwenye hatua ya robo fainali, walitolewa na Marumo Gallants. Sawa? Yanga alifika fainali during that same period. Sasa between huo muda na leo hii ukienda kuangalia pale Pyramids kuna wachezaji walikuwa nao wakati ule kina Fagli Lakei leo hawapo, wamekwenda kwenye timu zingine kama Ceramica Cleopatra. Kulikuwa na watu kama Gabashki ambaye alikuwa anatoka Ahli yule, leo hayupo. Wale wachezaji walioondoka Pyramids leo hii wachezaji hao hao wanawazidi kwa mbali wachezaji ambao wako kwenye hizi klabu zetu kubwa, lakini wameonekana kwamba Pyramids bwana, nyinyi hamtufai nyinyi, hatuwezi kufika na nyinyi. Sawa? So it's all about growth, kwamba lazima umwangalie yule ambaye ni mkubwa, unajipima naye kwamba mimi naweza na mimi kuwalipa wachezaji kama anavyowalipa yeye, naweza kuwalipa makocha kama anavyowalipa yeye, naweza kupeleka team pre-season Europe, naweza kutoa labda signing fees kama wanavyotoa wao. Kama ufikii hiyo level, then you have no right ya kuota kwamba unaweza kutoa CAF Champions League, lakini haimaanishi kwamba usijijenge.
Yes, unajijenga, lakini haitokuwa kitu cha siku moja ama wiki mbili ama miezi mitatu.
Jof, kuna maeneo mengi ambayo watu wanaendelea kuyatolea maoni kwenye vikosi vyetu viwili ambavyo vinaenda kuwakilisha timu kwenye michuano ya kimataifa, Simba pamoja na Young Africa kwenye upande wa kusajili. Simba ni miongoni mwa timu ambayo ilivunja kikosi chake takriban chote, lakini ndio timu ambayo inatolewa maoni sana kwenye upande wa kusajili. Pengine wewe maoni yako, mtazamo wako, ni maeneo gani ambayo unaona anahitaji kufanyiwa maboresho kwenye vikosi hivi viwili, haswa Simba pamoja na Young Africa?
Nikianzia na Yanga, I think kikosi chao kiko sawa, kinahitaji maboresho hapa na pale, kwa sababu siku zote hata timu inapokuwa imekamilika utahitaji watu waje kuwa challenge wale ambao wapo. Kwa hiyo kama unamuona Pacome anazidi kuwa bora, ili aendelee kuwa bora anahitaji kuwa challenge na mchezaji mwingine ambaye anamwangalia kwenye uwanja wa mazoezi na anajisemea kwamba dai bana, I need to work hard. Yes, kwa hiyo hata wao wanahitaji maboresho and I believe watayafanya kwa sababu tetesi zinahusisha na baadhi ya wachezaji, mtu kama Jonathan Sowah na baadhi ya wachezaji walioko Singida. Yes, kwa hiyo iko hivyo. Ukiangalia Simba, mimi sikubaliani na mitazamo ya watu wengi kwa sababu watu wanapaswa kuwa wakweli na kutoa information sahihi.
Kwa nini?
Unajua, kama tukizungumza vitu generally kwamba Yanga amechukua ubingwa, Simba hajachukua ubingwa, ni rahisi kuona kwamba Simba hawajafanya chochote. Lakini kumekuwa na progress kutoka Simba ilipokuwa msimu uliopita ule ambao Yanga alichukua ubingwa kwa tofauti ya point 11 mpaka msimu huu ambao wamechukua ubingwa kwa tofauti ya point 4. So kwenye mazingira kama hayo huwezi kusema kwamba huwezi kuitreat Simba kama timu ambayo imekuwa underachievers wakati kuna kitu ambacho amekipata. Lakini pia unavyopima progress ya timu lazima upime kwa kuangalia maeneo mengi. Huwezi tu kuangalia ile end game ama ile outcome, final outcome ya kilichotokea kwamba Simba alifungwa na Yanga akachukua ubingwa alafu ukaishia hapo. Sawa, lazima tuzungumze kwamba Simba msimu uliopita alimaliza nafasi ya tatu, msimu huu kamaliza nafasi ya pili. Msimu uliopita alimaliza ligi akiwa ameachwa gap la point 11, leo ameachwa gap la point 4. Sawa, watu wanahitaji kujua kwamba Simba msimu uliopita kabla ya msimu huu ambao umemalizika, Yanga alichukua ubingwa mechi zikiwa zimebaki 4 kwenye ligi. This time around wamekwenda all the way mpaka siku ya mwisho kabisa ya msimu kuisha ndio amechukua ubingwa. So kuna kitu ambacho wamekitengeneza ambacho wanahitaji kukijengea. Sasa huu ujenzi sidhani kama ni ujenzi wa kubomoa nyumba nzima, hapana. Ni ujenzi labda wa kuona kwamba hii rangi haifai, nipake rangi nyingine juu yake, labda hili paa kuna sehemu kuna hitaji labda niweke paa lingine ili mvua ikinyesha pasivuje, labda madirisha haya yanahitaji Yes, ndo tunakuja huko.
Wapi na wapi sasa hapo?
Ukiangalia kwangu mimi maeneo ambayo yamewagharimu Simba sio mengi, ni kwenye eneo la defense, especially kwenye baadhi ya mechi kubwa, zile mechi za maamuzi. Ukiangalia mahali ambako Simba walipotezea ubingwa ni kwenye baadhi ya mechi kama dabi zote mbili ambazo unaweza uka pinpoint makosa ya mtu kama Musa Pinpin Camara kwenye dabi zote. Unaweza uka pinpoint sare tatu ambazo Simba walitoka, ikiwemo sare na Azam, sare na Fountain Gate pamoja na sare na Coastal Union. Hizi ni sare ambazo tukizipeleleza nini kilitokea ndani yake, ukiangalia kwa mfano mechi na Azam, defense as a unit haikumlinda kipa wao vizuri kwenye ile mechi ambayo iliisha kwa sare. Ukiangalia mechi ya Simba na Coastal Union kulikuwa na errors za nani huyu, za Musa Kamara. Ukiangalia sare na Fountain Gate kulikuwa na magoli mengi ambayo waliyakosa Mukwala pamoja na Ateba. Ukija kwenye mechi ya yes, ukija kwenye mechi za dabi ndio kama hivyo. Kwa hiyo kuna eneo ambalo kila mtu kuna eneo ambalo linaweza likarekebishwa. Ukiangalia kwa mfano eneo la ufungaji, I think Simba walikuwa fine wakiwa na Jean Charles Ahoua, Ateba pamoja na Mukwala. Waliperform vizuri kwa sababu wote hawa ni msimu wao wa kwanza. Jean Charles Ahoua anakuwa top scorer wa ligi nzima, assist maker wa pili, next to nyuma ya Faisal, next to mtu kama Pacome. Ateba naye msimu wake wa kwanza ameimprove, huko alikotoka alifunga magoli matatu tu. This time around amefunga magoli karibia 13. Kwa hiyo wachezaji hawa watatu kama wakiimprove performance yao kwenye big games, Wao kama wao, kwa sababu unajua mtu ambaye amefunga magoli zaidi ya 10 kwenye msimu wake wa kwanza ametimiza wajibu wake vizuri. Unaweza ukamhukumu kwenye maeneo kwamba hapa angeweza kufanya hivi, hapa angeweza kufanya hivi, lakini sio kesi ya kwamba huyu mtu aondoke atupishe, hapana. Football haiko hivyo.
Kwa hiyo Che Malone Fondoh
Che Malone nimesikia anaondoka and I think it's fine kwa sababu amekuwa na makosa mengi. I think defenders wengine kwa mfano Hamza, Shamu, they are okay, ila wanahitaji mtu ambaye ni leader miongoni mwao, kwa sababu unajua kiongozi kwenye safu ya ulinzi ya Simba alikuwa ni Che Malone. Sasa ukimwangalia baadhi ya mistake, unajua wewe unapokuwa kiongozi afu wale unawaongoza wewe una mistake nyingi kuliko, nadhani inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo nadhani Che Malone anapaswa kuwa replaced. Kwa hiyo marekebisho ni hayo, lakini kikubwa ni marekebisho ya approach ya mchezo ambayo sasa haya ni kwenye benchi la ufundi. Sawa, kuna wachezaji wale ambao wamekuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza, the likes of kina Mutale, kina Okejepha, kuna hawa kina Awesu. Replacements nyingi zinaweza zikawa kwenye maeneo hayo, kwa sababu kuna wakati Simba ulikuwa ukiangalia unaona ni kama wana first 11 nzuri, lakini kwenye eneo la nani aje kubadilisha mchezo changamoto ilikuwa ni ngumu. Ukiondoa labda exception ya mtu kama Mukwala ambaye mara nyingi Ateba akikwama Mukwala atakuja, lakini wanahitaji proper options kwenye eneo la bench. Kwa hiyo sioni kama wanahitaji marekebisho makubwa sana, even though kuna taarifa nimeziona kwa baadhi ya wanahabari wanasema kwamba kuna wachezaji 12 wataondoka. Ukisikia kwamba Simba inaondoa wachezaji 12 unaweza ukashtuka kwamba hey, hawa wamechukua wachezaji 17 this time around, kwa nini wanataka kuondoa wengine 12? Lakini ukitajiwa kwa mfano wachezaji mtu kama Omari Omari labda, mtu kama Okejepha, Mzamiru Yassin, Ayub Lakred, Hussein Kazi, Ali Salim, Edwin Balua, wachezaji 7 nimekutajia, ukaongeza na wa kimataifa let's say Ateba, Che Malone Fondoh, sawa, tayari wachezaji 9 hao.
Senkazi, Barua, ndio.
Na katika hao wachezaji 9 utagundua kwamba majority sio wale 17 wapya waliokuja. Sawa, majority ni watu ambao walikuwa hawapati nafasi, lakini ambao pia wameshakaa muda wa kutosha kwenye timu and it's about time kwao kuendeleza career zao za football mahali kwingine. Kwa hiyo hata kama wana saini wachezaji wengine 12, meaning kwamba watawakata wachezaji wengine 12, hawa wachezaji 12 ni kina nani? For me, kama watakuwa wale 17 wamo miongoni mwa hawa 12, that would be a problem, kwa sababu wewe huwezi ukawa unabadilisha kikosi chako cha kwanza kila siku. Lakini kama hawa 12 watakuwa ni hawa ambao nimekutajia kwa muktadha huu, it means kwamba first 11 ya Simba bado itakuwa intact. Sawa, bado first 11 ya Simba itakuwa na Musa Kamara golini, Kapombe Shabalala, Hamza na Shamu wapo. Nimesikia pia Ngoma naye ni mmoja watakaoondoka, lakini Kagoma yupo. Kwa hiyo majority ya first 11 ya Simba bado itakuwa ni ile ile, kwa sababu ukiangalia Jean Charles Ahoua, Mpanzu, Kibu ni watu ambao wataendelea kuwepo, lakini unahitaji watu ambao watawapush hawa kwenye uwanja wa mazoezi ili waendelee kuwa bora, kwa sababu pia watu wasitaki kutengeneza dhana as if labda kwa mfano Yanga ambao wamechukua ubingwa hawahitaji marekebisho kwenye timu yao. They have guys like Ikangalombo ambao hawajaperform vizuri. Wana watu kama kina Mwamnyeto ambao ni former starters, lakini leo hii hawana nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo sidhani kama marekebisho makubwa sana yanahitajika zaidi ya hapa na pale, especially kwa wale wachezaji ambao wamekuwepo kwa muda mrefu.
Sawa, shukrani.